E bwana, duniani hapa kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea ni ya kushangaza kweli kweli, na sisi kama waandishi wa habari kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusogeza karibu na hayo matukio yote. Hii ni The Third TV. Leo nimekuletea kisa cha mtoto wa miaka 9 ambaye huyu yeye amemuoa mwanamke ama bibi wa miaka 62. Noma sana. Unataka kujua ni wapi huko na ilikuwaje kuwaje? Basi tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakujuza. Jina langu naitwa Charles Keys, hii ni The Third TV. Tafadhali subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani. Okay, mvulana huyo jina lake linajulikana kama Seneye Masilela, ambaye anatajwa mpaka hii leo kuwa ndo mume aliyeingia katika maisha ya ndoa akiwa na umri mdogo zaidi duniani baada ya kumuoa mwanamke mwenye umri wa miaka 62, na ndoa yao bana ilifungwa mwaka 2014 huko South Africa. Akiwa ndani ya suti yake ya kupendeza, mvulana huyo mdogo aliunyanyua mkono wa bikizee huyo ambaye ni mchumba wake Helen Shabangu, ambaye kwa wakati huo alikuwa tayari ana watoto watano ambao ni wakubwa tu kuliko hata huyu mume ambaye anakwenda kumuoa. Aisee. Basi bana, huku watoto hao wakiwa wanashuhudia mama yao akavishwa pete na mtoto huyo mwenye umri wa miaka 9, na watoto wa mama huyo wana umri kati ya miaka 28 mpaka 35, lakini baba yao huyo kufikia umri wake kwa wakati huo ulikuwa ni miaka 9 tu. Noma sana. Mvulana huyo alisema kuwa aliamua kumuoa kabisa Helen baada ya uchumba ili iwe rasmi, lakini majirani zake wa vijiji vya Simhungwe eneo la Mpumalanga wanaona kama ni uchizi hivi kutoka huko South Africa. Hiyo sherehe ya harusi yao bana ilifanyika mbele ya mume wa zamani wa mwanamke huyo anaitwa Alfred Shabangu mwenye umri wa miaka 66, ambaye pia alihudhuria sherehe za uchumba wao. Aisee. Ilikuwa ni mwaka mmoja ambao ulipita, yani mwaka 2013 ilikuwa ni sherehe za uchumba, lakini pia mume wa zamani wa mwanamke huyo alihudhuria pia katika sherehe za uchumba, halafu kiroho safi tu. Noma sana. Mume huyo bwana, mama huyo alinukuliwa akisema, watoto wangu wana furaha sana na ndoa hii, hawana matatizo kwa mimi kuolewa na mvulana huyu mdogo. Pia sijali watu wanasema nini juu ya hili, alisema mwana mama huyo. Msimamo wake yeye ulikuwa ni chaguo lake bwana, kwamba yeye amempenda mtoto huyo, na kwa kuwa mtoto huyo amempenda, basi yeye hajali watu wengine wanazungumza nini kuhusu wao. Safi kabisa. Lakini mume huyo mdogo zaidi duniani yeye alinukuliwa akisema, nilimwambia mama yangu kuwa nahitaji kuoa, na kiukweli nilikuwa nahitaji sana. Nina furaha kumuoa Helen, nampenda, lakini nitahakikisha narudi shule na kusoma kwa bidii. Nitakapokuwa mkubwa nitaoa mwanamke wa umri wangu. Nimechagua yeye kwa kuwa sikai naye muda mwingi, huwa nakutana naye eneo ambalo mama yangu anafanyia kazi. Bwana. So mtoto huyu bwana alishamshirikisha mpaka mama yake mzazi kwamba kamwambia bwana, mama, mimi nimempenda huyo mama huyo bibi, mimi nimempenda, nataka kumuoa. So wakakubaliana bwana yeye na mama yake, then wakaona it's okay, ni time sasa ya mtoto kuoa. Sasa sijajua kwa upande wa sheria ya huko South Africa inasemaje kuhusu umri wa kuoa ama kuolewa, kwa sababu kibongobongo hapa sheria yetu ina limit, I think ni miaka 18 kwa mtoto wa kiume, lakini kwa mtoto wa kike ilishakuaga ni miaka 16, sijui kama imebadilika right now. Okay, so mtoto huyu bwana kwa kuwa alimzimikia bibi huyu, basi ikabidi amwambie mama yake mzazi na mama yake akamruhusu. Sasa mama wa kijana huyo naye alikuwa na ya kwake ya kuzungumza bana, na akanukuliwa akisema, mwanangu Senele alikuwa mwenye furaha sana kwa sababu aliitaka ndoa hii na hakuwa na aibu hata kidogo. Alifurahi sana Kiasi kwamba alihitaji tena kusherehekea. Wakati mwingine waliniuliza, je, wataishi pamoja? Watalala pamoja? Je, watapata watoto pamoja? Niliwajibu kuwa baada ya ndoa kila kitu kitakwenda kama kawaida, hakuna kinachobadilika. Aise, hayo ni majibu ya mama baada ya kuulizwa kuwa vipi mtoto wako atalala pamoja na bibi huyo, watapata watoto pamoja? Na unajua namna ambavyo watoto wanapatikana, basi ni lazima tendo lifanyike. Je, mtoto huyu mdogo wa miaka 9 anafanyaje tendo na mwanamke huyu ambaye ni mzee kabisa, usio bana eh? Kwa sababu kumbuka, kwa umri wa miaka 9 kwa mtoto wa kiume hata kubalee inakuwa bado. Sometimes kubalee kwa mtoto wa kiume maybe inaweza ikaanza akiwa na miaka 12 na kuendelea huko mbele, lakini kwa umri wa miaka 9 ni mtihani kidogo. Ndio maana maswali yalikuwa ni mengi kutoka kwa waandishi wa habari, lakini pia kutoka kwa majirani zao ambao walikuwa wanatamani kufahamu itakuwaje kuwaje hii, wataishi pamoja, watazaa pamoja, watalala pamoja? Aisee, ni noma sana. Je, wewe kwa upande wako unakubaliana na ndoa hii ya ajabu ama unaionaje hiyo? Lakini kwa upande wa majirani zake bana, huko wapo ambao walikuwa wamekubaliana nayo na wapo ambao pia walikuwa hawakubaliani nayo. Ndio maana hata doubt na maswali yalishakuaga ni mengi sana, na visa hivyo hapo kwa nchi zetu za Afrika, hiki si cha kwanza bana. Kumekuwa na visa vingi sana tofauti tofauti vya watoto wadogo wadogo tu wa kiume kuoa wanawake wenye umri mkubwa sana, yani hasa hasa wazee, huku wengi wakihusisha na imani za kishirikina na nini na vitu kama hivyo hapo. Lakini wewe pia unaweza ukatupa maoni yako sasa kwa experience yako, kwa namna ambavyo unahisi. Je, issue kama hiyo hapo ipo sawa? Na unapofanya assessment anzia kwa upande wa kimaadili. Je, kwa upande wa maadili, mtoto wa miaka 9 kumuoa bibi wa miaka 62, je, unaona ina sound poa, iko fresh? Na kama maybe imekuja imetokea ni mtoto wako wa umri wa miaka 9 amekuomba, bwana mama, mimi nimempenda yule bibi mwenye umri wa miaka 60, 62 au 70, je, unaweza ukamruhusu ama hutomruhusu? Yao bana, visa kama hivyo hapo vishakuwaga ni vingi sana, japo hata huko kwa wenzetu Ulaya mambo ya ajabu ajabu kama haya yapo. Na ni juzi kati tu hapo kuna moja kati ya kesi ambayo watu wawili wa familia moja, yani kaka na dada, ilikuwa kesi yao inaendelea mahakamani wakiwa wanadai kuwa wao bwana wamependana, wanahitaji kuoana. Na juzi kati tu hapo wametoka kushinda kesi hiyo, and by the way right now kama sikosei, basi huo mchakato tayari umekwisha halalishwa huko Marekani bwana, Uingereza kwa wenzetu huko. So huko bwana kuoana kwa kaka na dada ishakuwa ruksa bana. So nizikuona kwamba mambo bana ni mengi sana ambayo yanakuja kuvuruga utaratibu ambao ulikuwepo. Ama wewe una maoni gani kuhusiana na vitu kama hivi hapa ambavyo vinakuwa vinatokea? Mimi naitwa Charles Skills, subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na stori zote kama hizi hapa.